J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time leo ikiwa ni Novemba 27, 2023. Karibu kwenye Sports Info, zile stories zote za kwenye social networks ambazo zinahusu sport tunakusogezea kupitia hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Kwa wale wadada ambao wanapenda kupendeza, habari njema ndio hii na nitakufahamisha vizuri hapo baadaye. Simba Sports Club, wanachama mashabiki wa klabu hiyo kongwe Giant, klabu namba 8 barani Afrika kwa ubora, kwa sasa imekuwa haina furaha, mashabiki wakiwa wana furaha, kila mmoja akitafuta mchawi ni nani. Kwa nini wachezaji hawajitumi? Kwa nini viongozi baada ya klabu kufanya vibaya hawasemi chochote? Kwa nini tumefungwa goli 5 na Dar es Salaam Young Africans? Kwa nini tunapata sare? Kwa nini hatuna ushindi wa kuufurahia tangu tulipofungwa na Dar es Salaam Young Africans? Mchawi ni nani? Kila mtu akiwa anatafuta nafasi yake, makosa yako wapi? Mashabiki sasa hivi wamevimba, wakitoa kauli ambazo zimekuwa kwa klabu kama tishio, hatufiki uwanjani, mtacheza wenyewe, watu wakiwa hawana imani na wachezaji wao, kikosi cha Simba Sports Club. Kila mmoja akitaka kujua nani pia mchawi katika wachezaji. Wachezaji wana yao, viongozi wana yao. Sasa tangu jana tulikuwa tukiona kwenye peji mbalimbali za Simba Sports Club kwenye Instagram, Facebook na social networks mbalimbali, wachezaji wakichukua nafasi yao kwa niaba ya klabu kuweza kuomba radhi mashabiki na kusema kwamba furaha inakaribia. Tumeona mara kadhaa afisa habari wa timu hiyo Ahmed Ally amekuwa akijitoa mbele na kuweza kuitetea timu, kuweza kuwatetea mashabiki, kuweza bado kuendelea na hamasa mashabiki kuwa kwenye timu yao, kuwaunga mkono timu yao hata katika kipindi hiki ambacho ni kigumu zaidi. Jana tuliona pia Ahmed Ally aliposti baadhi ya vitu kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweza kuwakumbusha wana Simba pale ambapo walipokuwa kwenye ubora wao na hivi soon watarejea kwenye ubora wao. Kila kitu ambacho nakiandika ni kuitetea klabu ya Simba Sports Club, ambapo juzi kati tu kwenye mashindano ya African Football League mashabiki hawa hawa wa Simba Sports Club ndio ambao wamechukua tuzo ya mashabiki bora barani Afrika kupitia michuano hiyo ya African Football League. Lakini hivi sasa hawana furaha kabisa, japokuwa tuzo hiyo kama iliwarejeshea matumaini na ndio kitu ambacho kilipelekea labda baadhi ya mashabiki kurudi Lupaso, kwa sababu tangu mechi ya mwisho ya ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Namungo mashabiki walikasirika na walisema watokee Benjamin Mkapa. Kwa uchache sana dhidi ya ASEC Abidjan walitokea pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kama umepita katika mitandao ya kijamii leo Simba utaona picha wamepost, walikuwa na kikao maalum bodi ya wakurugenzi na wachezaji wakiweza kujadili kile ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya klabu yao na kupata ufumbuzi. Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha za kikao hicho, lakini pia ukipita katika page ya Instagram ya Simba Sports Club utaona picha ambazo zimepostiwa na zimepewa caption, lakini Ahmed Ally amekuja kutufafanulia zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweza kutuchana kile ambacho kimejadiliwa siku ya leo na akituambia kwamba kwenye caption ambayo ameposti katika picha hizo anasema tunafungua ukurasa mpya. Usiku wa kuamkia leo tumekuwa na kikao jongefu cha kujadili timu yetu. Yote yaliyoonekana ni tatizo yamejadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi kwa haraka ili tusonge mbele. Kwa pamoja tumedhamiria kuzaliwa upya na kila mmoja kwenye eneo lake ameahidi kuongeza ubora, juhudi na ufanisi. Sasa tutegemee mabadiliko chanya, tuitarajie Simba mpya yenye ubora wa kutisha, yani Simba yetu inarejea. Yaliyopita yamepita, sasa tunafungua ukurasa mpya wa furaha. Wana Simba, tupeni imani yenu, Hatutawaangusha, uwezo wa kufanya vizuri tunao na nafasi ya kufanya vizuri tunayo. Aka hashtag pale Lunyasi forever, Simba na makopa mawili. Maoni ya mashabiki ni mengi sana, kila mtu akitaka kufahamu kile ambacho kimejadiliwa kiundani zaidi, akiona kama vitu ambavyo wameandikiwa ni simple sana. Kingine pia akiweza kuuliza kuhusu CV za wachezaji kama kweli wana ubora, wengine wakiulizia nani tatizo hapo Simba, hebu tuchane bwana Ahmed Ally. Lakini kila kitu yeye akisema kitakuwa sawa, amejadili na yale ambayo yameonekana tatizo yameweza kufumbuliwa na kupatiwa ufumbuzi zaidi. Hebu nipe maoni yako kuhusu hiki ambacho nakiona ndani ya Simba. Nadhani kikao ambacho kimefanyika leo ndani ya klabu hiyo, bodi ya wakurugenzi na wachezaji, kinaweza kuwa ndio suluhisho. Tukaona mechi inayofuata Simba wakaweza kufanya vizuri na imani na mashabiki wakarejesha tena uwanjani, maana ushindi ndio kitu pekee ambacho wanataka mashabiki wa Simba Sports Club. Wanaka muda kidogo wamemisi ushindi tangu mara ya mwisho ambapo walipofungwa na Dar es Salaam Young Africans bao 5-1. Maoni yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo hivi sasa kuna ofa bab kubwa ambazo zinapatikana katika saluni yetu ya Mikwambe kwa wadada ambao wanapenda kupendeza. Na kitu kizuri ni kwamba hivi sasa tunafanya huduma kwa bei nafuu, wala usiogope vioo. Tuna seti nywele pamoja na kuosha kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna bodrei kwa shilingi 3000 za Kitanzania, lakini mbali na hapo simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Na fika leo saloni kwetu Mikwambe Kigamboni. Kama uko feri unapanda gari za Tuangoma au unapanda gari za Mkuranga, unashuka kituo kinaitwa Mikwambe Maliasili, mkono wa kushoto utaona bango kubwa kabisa na jengo la JNR Mtita Unisex Saloon ndio hapo hapo. Tembelea ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii on Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea picha na ubora saluni yetu, mazingira mazuri, wahudumu ambao wana taaluma masuala ya urembo. Hapo utaona wateja wetu vile ambavyo wanapendeza kwa huduma zetu. JNR Mtita Unisex Saloon, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Karibu tukuhudumie. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.